Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Juma Ramadhani Sombi wa shule ya Algebra Islamic Seminary iko Kigamboni Ibada. Shule yetu ni katika shule kongwe sana katika wilaya ya Kigamboni na kwa nchi kwa ujumla. Tunaanza nursery, primary mpaka kidato cha sita. Kwa upande wa sekondari shule ilianza mwaka 2009. Shule ilianza 2009 na ilikuwa na wanafunzi chini ya 100. Alhamdulillah, mpaka sasa tunavyozungumza shule ina wanafunzi kidato cha kwanza mpaka cha sita 850. Na kwa upande wa primary shule yetu ilianza tangu mwaka 2014 ikiwa na wanafunzi pia chini ya 50. Mpaka sasa tunazungumza, alhamdulillah, shule yetu ya primary ina wanafunzi 1,300. Unaweza ukaona namna shule inavyokuwa na mwitikio wa Waislamu kuikubali product yetu na namna tunavyokwenda. Na kwa upande wa kidato cha tano tulianza 2014. Alhamdulillah, vijana walifanya vizuri na ilikuwa ni shule ya kwanza kwa Kigamboni kwa kidato cha tano na sita. Hakukuwa na shule ya serikali wala ya private, ila Algebra ndio ilianza. Na alhamdulillah mpaka sasa tunaendelea na imekuwa ni shule tegemewa katika performance ya Kigamboni katika level zote, kuanzia shule ya msingi la saba, darasa la nne, tumekuja sekondari form 4, form 6 tunafanya vizuri. Mazingira yetu yako vizuri, ni shule ambayo ina utulivu wa kutosha. Tuko kwenye barabara kuu inayotoka feri kwenda Kongowe, unashuka kwenye kituo cha daladala kinaitwa Bijishango, unaingia shuleni, unahitaji usafiri wa aina yoyote. Kuna viwanja vya kucheza watoto alhamdulillah. Kuna maeneo ya kufanyia ibada kwa wanafunzi wote hawa, maana tunazungumzia wanafunzi zaidi ya 2,000. Wana misikiti na maeneo ya kucheza, mabweni yako vizuri. Ni katika shule za mwanzo kuandikisha au kujiunga na bima ya afya NHIF kama shule. Lakini pia sisi tumezungukwa na hospitali, kuna Aga Khan hapa nje, kuna Great, kuna EM. Sisi ratiba yetu ya chakula ni ratiba rafiki katika makuzi ya vijana watoto, kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa lishe. Kuna maabara, kuna maktaba, kuna bwalo, madarasa. Alhamdulillah, hilo hatuna shida, tunapata watoto wa standard ya kati. Lakini sisi tunaipambania ile standard kwa sababu kuna shule zinapunguza watoto, wanaangalia kuchuja na nini. Sisi hatuchuji watoto, tunamchukua alipo, tunampandisha uwezo wake. Lakini matokeo yetu kama tunavyoyaona, matokeo mwaka jana 2023 ambao ndo matokeo current ya form 4, tulikuwa na 1 42, na division 2 82, division 3 51, tulikuwa na division 4 31. Na sisi kwa mwaka jana ndio ilikuwa shule yenye watahiniwa wengi kuliko shule yote ya Kiislamu Tanzania. Wanafunzi walikuwa 206. Kwa shule za private hasa za Kiislamu hautaiona shule ya hiyo. Wote walifaulu 100%, lakini ukiangalia na idadi walioenda kidato cha tano ni 95% wameenda kidato cha tano na vyuo vya kati. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unaona kwanza ubora wa watoto tunaowatoa hapa, tunaowaandaa mpaka wakafikia hapo. Kwenda kidato cha tano ndo chaguo la mwanzo, wanaenda vyuo vya kati. Kwa hiyo kama unapeleka 95% na wakati huo una idadi kubwa ya watahiniwa, umefanya kazi kubwa sana na inatusaidia sana. Lakini kwa kidato cha sita mwaka huu 2024 tulikuwa na division 1 10, division 2 12, division 3 watano. Hatukuwa na division 4 wala 0. Watoto wetu wote wamechaguliwa kwenda chuo kikuu. Tumekuwa na vijana bora kabisa katika maadili, mfano wa kuigwa. Wanafanya wakiwa ndani ya shule, lakini wakienda nje ya shule wanakuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii. Hakuna mzazi ambaye alishindwa kusomesha algebra hapa kwa sababu tu kakwama ada kwa muda fulani hivi na hivi. Kikubwa sisi huwa tunamsikiliza mzazi, mkwamo wake, anaweza akakwamka lini, mipango gani alionayo, tunaibeba, tunakwenda nayo. Mwisho wa siku anamaliza kwa namna iliyo bora na mtoto hajaathirika kimasomo. Idadi inaongezeka, ufaulu unaongezeka. Tunaiona algebra inazidi kung'aa siku hadi siku na mafanikio yako wazi. Kwa tunawaalika Waislamu wafike. Kwa haya yote tunatamani sana huduma hii wafikie Waislamu wengi. Algebra, elimu na malezi.